Una experience kubwa. Natamani kusikia neno lako kwa Baba Levo siku ambayo yeye ndo anakwenda kuanza safari katika biashara hii hapa ya media.
Kwanza kabisa nimpongeze kwa sababu alikuwa akiniambia na kata ananiambia alikuwa mimi na Baba Levo tutazungumza vitu vingi, na jana tu kwa namwambia, nilikuwa namwambia bana, sasa inabidi kuongeza nyumba, kuongeza ardhi. Nikamwambia sio lazima kila kiwanja ukinunua lazima ukakijenge, kihifadhi tu.
Yeah.
Tulikuwa tuna conversation hiyo jana na tunazungumza mambo mengi ya kimaendeleo, na kati ananiambia hili pia nikajua sikujua kwa ukubwa wa namna hii. Alinionyesha picha na nini, lakini nikajua Baba Levo sio mtu tunaongea, hakikisha vitu vinafanyika, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kila ananizunguka kuwa na hatua ya kimaendeleo. Kwa sababu asipokuwa na hatua ya kimaendeleo inakuwa hakuna point ya sisi kuwa kwa pamoja. Yaani tunakuwa kwa pamoja ili kwenye mawazo tushirikiane, kwenye riziki, kwenye chote, ili kila mtu akue. Sababu kwa ananiambia ilikuwa ni tamanio langu kuona anafanya kitu na watu waone character alikuwa anaifanya, point yake ilikuwa ni nini. Kwa sababu unapokuwa unafanya vitu au unapokuwa una njia yako ya utafutaji wa fedha, mwingine anaweza asielewe, lakini anapoona na mafanikio anaelewa namna sahihi au njia sahihi ulioamua wewe kuipita. So mimi nampongeza sana, na kiukweli media kidogo sio rahisi, lakini naamini hakuna kinachoshindikana.
Nashukuru sana. Upo baba, upo.
Hata mimi wakati naanza media sikubahatika kuambiwa ngumu. Nilikuwa najua mimi nitaweza, ile kitu nitaweza. Nikakutana na vigingi vingi, mambo mengi, lakini vikanikomaza, vikanikuza, na naamini media ni miongoni mwa biashara zangu ambazo zimenipa busara ndani yangu, zimenipa hekima, zimenipa adabu zaidi. Kwa hiyo naamini hii Baba Levo, of course media yote ni ngumu, lakini inawezekana, na Baba Levo anaweza kufanya shughuli yote na akaifanya ikawa vizuri. So mi nampa moyo, namwambia hakuna kinachoshindikana na mimi nipo, kama pana cha kusaidiana tutasaidiana.
Nashukuru sana.
Pale umeniambia kuhusiana na hisa, hiyo tutalizungumza.
Yes. Ah, nashukuru sana.
Of course nitapenda, kwani unapenda mtu kuwekeza katika vitu ambavyo vina watu wenye nia ya kufanya vitu. Unapopata visenti mbili tatu kuliko kwenda kuvitupa, ni bora ukawekeza sehemu ukapata kesho na kesho kutwa. Sasa unataka uwekeze sehemu yenye uhakika. Ukiangalia kwa nilivyofika, walivyojiandaa, Baba Levo, maandalizi yako, reception nini, ni hatua yako ya mwanzo, lakini uanzaji wako sio mwepesi mwepesi, ni mwanzo mkubwa. Lakini kilichonivutia zaidi upangiliwaji wa akili, kwa sababu media inataka akili, kucheza akili za watu, yani kwenye kuwafikishia habari, kwenye kuwaburudisha, kwenye kuwaelimisha. Sasa akili ya kufika kuanzia nje na mambo yako unavyoelezea inaonekana yani unatumia akili kubwa, na mimi ni miongoni mwa vitu ambavyo watu nasemaga siku zote, wewe unaweza ukamwisi tofauti, Baba Levo ni miongoni mwa watu wenye akili sana sana, na mimi nasemaga hilo, na ukitaka kuamini hilo, kipindi anachokifanya Baba Levo anafanya katika kipindi kile cha drive mida ya jioni, hiyo ni drive show ile pale anapofanya jana na leo. Hapa unazungumzia siasa, mnazungumzia maisha, unazungumzia makampuni, biashara, lakini yani ni mara sidhani kama nishakutana hiyo tofauti, labda mara moja tu. Anajua aongee mipaka yake mwisho wapi, azungumze nini, afanye nini. Sasa kama mtu hana akili pale, kwanza hawezi kufanya kipindi kikawa kikubwa, hawezi kumudu kuongea kwa sababu angekutana na kesi za TCRA kila siku.
Yeah.
Lakini anajua kukiendesha vizuri, anajua kuchangia mada, ukimsikiza anaongea vitu kama ana weledi mkubwa kwenye kichwa chake. Sasa yeye angeweza, ndio maana alikuwa mwanzo diwani, kafanya na mziki pia, anaweza siasa, anaweza kufanya mziki, anaweza kuigiza, anaweza kufanya comedy. Akaamua kuja na njia yake yeye, Mungu akampa akili ya kuja na njia yake ya kutengeneza riziki, ambayo leo hii tumesimama hapo wote tuko proud kwamba afungua media yake. Na media sio mchezo shehe. Yana vitu kivyangavyo, makompyuta bei yake ghali sana, wote hapa tunajua, si wote watu waandishi, si ndio? Kwa hiyo mimi nampongeza sana.
Okay. Ongezeko la media na uwekezaji ambao tunaona Baba Levo amefanya, tunamfahamu ni msanii. Wasanii sasa hivi tunaona kumiliki media imekuwa ni kitu kipo na ni kizuri. Wewe ni mmoja wapo, ulianza kwa upande wa wasanii, Baba Levo yupo, kuna kina Alikiba na wengine. Kwako unaizungumziaje biashara ambayo wasanii sasa hivi wanahamia?
Kwanza mimi nafurahi sana kuona wasanii sasa tunabadilisha mtazamo ya kwa watu, wasituone tu sisi kama micharuko, wasituone sisi kama eti muziki entertainment tu, labda wewe huo nini. Wakati mimi naanza kutoka katika muziki, ndoto yangu ilikuwa kupitia muziki kuwa kama capital nipate.
Kama mtaji wa kutengeneza maisha fulani ya kuwekeza kuwa mfanyabiashara. So siku zote nilikuwa natamani kubadilisha taswira, watu wasichukuliwa na mziki labda wahuni, sijui wavuta bange, sijui. Ndio maana mimi na muda nakuwa mwanamuziki na muda nakuwa mkurugenzi strictly. Sasa nafarijika, naona ule ndoto yangu ambayo nilikuwa natamani ifanyike, sasa vitu vinafanyika. Watu wanakuwa ukiacha mwanamuziki tu wanakuwa ni mfanyabiashara. Na once unapoanza kuwa mfanyabiashara, amini ya kwamba yani kuna akili fulani hivi inaongezeka zaidi. Kuna makuzi yanapungua, alafu kuna vitu yani kuna mipaka unakuwa nayo katika utendaji wa mambo yako. So kwangu mimi ni faraja kubwa, na ni si watu sio tu kwenye biashara tu za media, biashara tofauti tofauti, ni wakati wetu kama wanamuziki tutumie vizuri. Tumeona nchi tofauti tofauti especially za huko Marekani na wapi, kuna baadhi ya wanamuziki ambao wamefanikiwa sana kupitia muziki wao, wameanzisha vitu vikubwa vikubwa. Ningetamani sana muziki wetu sisi wa kizazi hiki uwe muziki ambao pia nao unachangia kwenye kuacha legacy za maana, sio tu kuonekana yule alikuwaga hivi sana, yule alikuwaga hivi, ile alikuwaga hivi, tuachane nayo, tubaki nayo. Mimi mtu akiniambia kama unajua kuna hapana, ni kujipanga. Mwenyezi Mungu anakupa nafasi, amekupa bakti. Kuna watu wengi ambao pengine wanamuomba kuliko wewe, wana hekima na adabu kuliko wewe, wana roho nzuri. Amekupa nafasi, itumie vizuri. Mimi nafasi yangu najitahidi kuitumia vizuri kwa udogo wangu wa nafasi niliokuwa nayo.
Diamond, Baba Levo ni mmoja kati ya wafanyakazi wakubwa sana ofisini kwako, na wewe mwenyewe unakiri wazi kwamba anafanya kitu kikubwa kwenye kipindi anachokifanya. Kuna namna fulani alivyofungua media yake unakuwa na wasiwasi wa kumpoteza, lakini pia tumepiga story na Diva akasema Crown walimtafuta kwa maana ya wanataka kumwajiri, lakini akasema kwamba wewe unamlipa pesa nzuri. Kuna namna huwa unaogopa kupoteza watangazaji wako?
Unajua mimi kama chombo lese Wasafi Media siwagi na mashaka mtangazaji wangu anapokuwa na chombo kingine, kwa sababu unajua sasa utakuwa hutaki watu wakue. Lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana ndoto na lazima apige hatua. Usipoitaka hiyo utakuwa na roho mbaya. Sasa inategemea yeye mwenyewe kwanza, ianze na mimi, inaanza na yeye mwenyewe.
Yeah.
Hatua yake anayoifanya, anaifanya positive au negative. Kwa mimi kwangu ukiangalia pale utamkuta Lil Ommy ana chombo chake, Kitenge ana chombo chake, Baba Levo ana chombo chake. Watu tofauti tofauti na chombo chake, na pale wanafanya na wanafanya vizuri. Sasa ni mimi naonaga ni mila au itikadi za kizamani, mtu akifanya kitu na ka hating ajira siwezekani. Sasa akiwa yeye tena baada ya Seven Media haji ofisini au wafanyakazi, sasa hapo atakuwa ni yeye.
Yeah.
Lakini si jukumu letu kuhakikisha tunaviunga mkono vyote, vinavyozidi kuongezeka ndio tunazidi kuwa na nguvu. Lazima kuna akili uitumie. Leo iwezi kukuta Seven Media ikataka kudhalilisha. Yaani unajua kwa mtu anapofanya kitu, shukuru Mwenyezi Mungu, tafsiri yake ni kwamba mnakuwa kama timu mna nguvu zaidi. Sasa ukitazama kwenye positive mtafanikiwa. Ukitazama katika hating ndio sasa hauji kulaunch, siwezi kwenda pale, nikienda pale nitampa kiki Baba Levo. Sasa unataka afanyeje she? Unataka kila siku wewe yani yeye aweje sasa? Lazima watu wakue sasa. Yes, na mimi watu na wasisitiza na kuwasihi kwamba tafsiri ya kukua ni kuongeza majukumu na fedha,
Hapo
Yeah.
sio kuacha jambo moja kufanya lingine. Ndio maana baba mimi ningekuwa nishaacha kufanya muziki kwa sababu biashara nazozifanya sasa hivi zinanitengeneza fedha nyingi kuliko muziki nilokuwa nao. Sasa lakini hautaki kuacha, maana yake ni kwamba umeanza muziki, unatengeneza na riziki nyingine, riziki nyingine. Yes.
Lakini pia tumezungumza swala la wafanyakazi kuwa na chombo kingine. Pia nimegusia swala la Diva. Diva anasema Crown wamemuhitaji lakini hataki kutoka kwako
Kwa nini dada, kwa nini Crown? Samahani kidogo.
kwa sababu hili ni swali.
Kwa nini Diva? Calm down, ngoja nikwambie kitu kimoja. We are here Seven Media. Na mimi nilijua kama nikwambie tu mzee wangu Lukuga. Mimi nilijua kwamba hizo tetesi au heka heka za kusema oh Baba Levo na Seven Media sijui ataka, na ndo maana niko napeleka hisa naenda kwa mzee wangu, ni biashara yetu wote, kwa sababu I know kwamba achana na hizo media zingine unazozitaja. Sisi tumeshatafutwa na media kubwa zaidi, lakini na hatujang'oka, tuko hapa kwa sababu tunajua kwenye kutengeneza pale ambapo mzizi upo. Watu wengi wanaenda wanahangaika, unaona wanahangaika, mwisho wa siku wanarudi pale pale. Sisi swala la tamaa halipo. Mimi ninachoamini kwamba Diamond Platnumz moyo wake ulifunguka kwamba bana, nataka nimsaidie Baba Levo awe. Mimi nina matatizo mengi sana, lakini aliweza kuvumilia na mpaka leo hii napiga hatua. Kujifanya leo hii kwamba eti kuna fulani kaniita, ele kwanza hata mambo mimi siwezi kumwambia. Yaani hata ukiniita Nikiwa nimeitwa na radio fulani kwenda kumwambia Diamond nimeitwa na fulani, kwanza inaonekana kama vile nikutaka kama unamtishia hivi. Sijui kama unanielewa.
Okay. Sawa.
Piga kimya, mwakatae, piga kimya, endelea na kazi zako. Yeye atakuja kupata taarifa kwa watu wengine huko.
Diamond, umesema ya kwamba media imekufundisha busara sana na imekufanya umekuwa na nini.
Okay.
Katikati tulisikia kwenye media hiyo uliwahi kupata changamoto, wengine wakazusha makodi yalikuwa makubwa na nini, wengine wanafahamu uko karibu na serikali. Kwenye hilo ulikuwa unaweza kuzungumzaje?
Katika biashara yote kodi ni kawaida. Sasa wewe ni wakati mwingine zinatokana labda ni kuwa na watu wewe kupanga watu wako na wahasibu wako, lakini kwenye kila biashara yote ambayo inaonekana, of course kama serikali lazima itataka kuchukua pato lake la kodi. Sasa labda tu kusema awareness labda kati ya, unajua kwa bahati nzuri au mbaya, vyombo vya habari ni vitu ambavyo vinafanya kazi ya kuonekana. Sasa unatakiwa upange timu yako vizuri sana ya finance, na kwa bahati nzuri nyote waandishi hapa mnajua. Kwa hiyo gharama zake zinavotoka kwenye utengenezaji wa content, na content ukishaiweka ndio imeweka umeizika hiyo.
Yeah.
Sio kama eti utafikiri kesho utaenda kuiuza hiyo, hapana. Kwa hiyo nawaambiaga watu kuna tofauti ya biashara ya media na biashara ya magari au biashara zingine. Kwa mfano, nikiamua leo kutumia bilioni 1 au tuseme bilioni 1 kununua magari nikafungua yadi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.